Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, kama mlivyosikia ndivyo ambavyo imekuwa, yaani mambo mzuka mzukani, kitu halisi kimetokea na mambo kadhaa yametokea. Nasreddine Mohamed Nabi ambaye mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans walitamani sana kumuona, na ni taarifa ambayo ilikuwa inawakeleketa Young Africans kwamba wanahitaji kupata kocha ambaye kwanza anajua Yanga, pili ana mapenzi mema na hii club. Of course it was easy it. Sasa Young Africans wamesema hakuna cha ziada, hakuna kitakacho kosekana ambacho hakuna kikubwa ambacho kinaweza kikawashinda. Yes, moja kwa moja baada ya Pedro Gonçalves kushindwa kuibeba timu kwenye rhythm nzuri ambayo inatakiwa, sasa unaambiwa fungia watoto ndani kwa nyumba, wanasayansi maji yamezidi unga. Yes, ndivyo ambavyo unashuhudia hapo. Kushoto unamuona afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Young Africans Ali Shabani Kamwe, lakini katikati unamuona Engineer Hersi Saidi, lakini akiwa ameshika karatasi hilo ni la mkataba wa kimkakati kusaini, lakini pia kushikilia unamuona heavyweight head coach Nasreddine Mohamed Ali Nabi. Huyu aliwahi kuifanya Young Africans ikatambulika barani kote Afrika. Hii Yanga ilifika fainali ya shirikisho kupitia mikononi mwake, na yeye ndiye ambaye alifanya ukubwa zaidi Young Africans ikafika mahali ambapo kila mmoja alifurahia balaa lake. So in this time Young Africans inaonyesha ni kwa namna gani ni klabu kubwa, ni klabu yenye malengo na ni klabu ambayo imefika viral sana. Sasa kimsingi tu tuseme kwamba Young Africans ni bingwa kwa maneno hayo, kwa sababu Young Africans baada ya kuachana Pedro Gonçalves watuma barua ya maombi baada ya Nasreddine Mohamed Nabi, taarifa zake kusemekana kwamba kule Kaizer Chiefs walimpa suspension kwamba hawamuhitaji. Kwa nini walifanya hivyo? Kwa sababu kule alitibua mchongo ambao ulikuwa ni wa kimkakati. Wale jamaa walikuwa wanawinda unbeaten ya sita katika mwanzo wa ligi kuu kule Afrika Kusini. Sasa mechi ya sita alipoteza goli 4-1, jambo ambalo lilifanya wakaamua kumuondosha klabu kama klabu ya Kaizer Chiefs. Sasa baada ya kumuondosha akawa free agent, na kama utakumbuka kwenye mechi za AFCON alikujaga hapa Tanzania akakaa kwa siku kadhaa, baadaye akaondoka. Sasa Young Africans uzuri kwamba wanachaga akiba. Yes, wana makocha ambao wakiamua kuwarudisha wanaweza kuwarudisha wale wale hatari. Nabi huyu hapa, lakini pia kuna mtu kama Miloud Hamdi, ipo opportunity ya yeye kurejea, lakini wengi wanatamani arudi Nabi kwa sababu Nabi anajua sana kuwatengeneza na kuipika Yanga kwenye mifumo yake, na anajua namna gani kuilaza Young Africans kwenye majani mabichi na kuifanya inamea kabisa. Tazama ambavyo Young Africans kwa sasa ina haso, ni kwamba kiuhalisia ni matatizo ya muda tu ambayo yanatokea, lakini kiuhalisia kabisa Young Africans inakuja kurejea kama wanyama waliojeruhiwa, na hii itawafanya kila mmoja afurahie mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans kwa kiwango chake bora, kwa performance yake nzuri na kwa mafanikio yake. Mimi nadhani hapa ligi itamalizika Young Africans akiwa anaongoza pointi 1 au 2. Yes, kama Simba atashinda mechi zake zote. Simba akishinda mechi zake zote, Yanga atamaliza akiwa anaongoza kwa pointi 2, ambapo Simba kama atashinda mechi zake zote atakuwa anaongoza kwa alama 1. Sasa mzunguko wa pili utaanza. Hapo ndipo ambapo topic mpya itaanzishwa, mada itaanzishwa. Kila mmoja atakuwa anatafuta njia ya kupitia, kila mmoja anatafuta ubingwa. Sasa hapo ndipo unaambiwa kwamba children will not sent to market, kwamba mtoto hataagizwa dukani. So Nasreddine Mohamed Nabi hapa nadhani ni swala la muda tu. Usiku wa leo kitatokea chochote kile ambacho Young Africans wamekusudia kwa sababu ni muda ambao tayari wameshaumia sana. Wao wanasema hatujapoteza hewala kwa kikosi tulichokuwa nacho na timu tuliyokuwa nayo, na hatujapoteza mechi hata moja. Basi Mungu wewe ni mkubwa, yawe unaweza. Kinachofuata tunaanza sasa rhythm nyingine upya kabisa, ni mapambano dhidi ya mapambano tu kabisa.